Shalom. Karibu katika Biblia Maishani Mwetu. Na siku ya leo tutakuwa na utangulizi wa mafundisho yanayohusiana na mafundisho ya uongo. Kichwa cha somo kitakuwa ni mafundisho ya uongo. Katika nyakati zote, kanisa la kwanza mpaka sasa, changamoto kubwa imekuwa sio tu upinzani kutoka kwa wasioamini, bali pia kutoka ndani ya kanisa kupitia walimu wa uongo. Mafundisho ya uongo ni hatari kwa sababu mara nyingi hayaji waziwazi kama sumu, bali hufungwa kwenye kifurushi cha maneno mazuri, maneno ya kuvutia na ya kiroho, lakini ndani yake kuna uharibifu wa kiroho. Yesu Kristo mwenyewe alitupa onyo mapema kuhusu jambo hili katika ile Mathayo sura ya 7 na mstari wa 15. Alisema, jihadharini na manabii wa uongo, waja kwenu wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, bali kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Lengo la mafundisho haya ni kufungua macho ya Mkristo na kila mtazamaji na msikilizaji ili aone kwa wazi kwamba mafundisho ya uongo yapo, yanaenea kwa kasi, na kama hatutakuwa waangalifu tunaweza kuyakubali kana kwamba ni ukweli. Na lengo la mafundisho haya kwa sehemu kubwa, moja ni kufichua mifano halisi ya mafundisho ya uongo yanayoenezwa katika dunia ya sasa. Lakini mbili ni kufundisha namna ya kuyatambua mafundisho hayo kwa kutumia neno la Mungu kama kipimo pekee cha ukweli. Lakini lengo la tatu ni kuwasaidia watazamaji wote na Wakristo wote ambao ni wachanga katika imani na pia walio na uzoefu ili kujenga msingi imara wa kiroho usioweza kupeperushwa na upepo wa mafundisho mbalimbali. Biblia inatufundisha kwamba mafundisho ya uongo hayakutarajiwa tu, bali yalitabiriwa. Katika waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3, Biblia inasema, lakini palikuwa na manabii wa uongo miongoni mwa watu, kama vile kutakavyokuwa na walimu wa uongo miongoni mwenu, ambao wataingiza kwa siri uzushi wa uharibifu, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu wa upesi. Na wengi watafuata tabia zao zisio na haya, kwa sababu yao njia ya kweli itatukanwa, na kwa tamaa yao watawafanyia biashara kwa maneno ya uongo. Hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uharibifu wao haumwi usingizi. Kutokana na neno hilo, hii inaonyesha kwamba walimu wa uongo hutumia hata imani kama biashara, wakitafuta faida badala ya wokovu wa watu. Vivyo Mtume Yohana anatufundisha umuhimu wa kutokubali kila roho, bali kupima kwa neno la Mungu. Katika ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 1 anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wametokea duniani. Endelea kuungana nasi ili kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na somo hili juu ya mafundisho ya uongo. Kama huja subscribe, karibu kusubscribe kwenye channel ya Biblia Maishani Mwetu. Usiache kucomment, lakini pia share ujumbe huu ili uweze kuwafikia na wengine.
Mungu akubariki.